Who is this guy?
Tuachane naye huyo bodaboda.
Sisi ni watu tuna vitu vingi sana, vitu vingi sana. Huyu nani? Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo.
Nani? Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo bodaboda.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Trend katika dunia ya sasa ni kwamba haiepukiki, na tunaweza kusema kwamba trend katika dunia ya sasa ya teknolojia na mitandao ya kijamii, tunaweza kusema kwamba trend ni kama maji, kwa maana kwamba usipokunywa basi utayaoga, usipoyaoga basi maana yake utapikia, usipopikia basi maana yake utafanyia usafi, usipofanyia usafi basi utakunywa na vitu kama hivyo. Lakini tukihamia katika mitandao ya kijamii, maana yake ni kwamba trend inapotokea tunasema kwamba haiepukiki. Usipoikuta Instagram utaikuta TikTok, usipoikuta TikTok utaikuta Instagram, usipoikuta TikTok na Instagram utaikuta Facebook, usipoikuta Facebook utaikuta Bigo, usipoikuta Bigo basi utaikuta Snapchat, usipoikuta Snapchat basi utaikuta WhatsApp na mitandao mingine mingi ya kijamii. Usipoikuta WhatsApp pengine na sehemu zingine utaikuta basi Twitter ambapo ni X kwa sasa. Sasa hii tunakuja kwenye interview moja ya interview ambayo aliifanya TID na chombo kimoja cha mtandaoni. Wakati anafanya interview, katikati ya interview yake kuna bodaboda alikuwa amembeba abiria wakawa anapita. Ndipo akawa anamuuliza yule host ama yule mtangazaji ambaye alikuwa akimhoji TID kwamba huyu ni nani, yani kwa nini apite katikati ya interview yangu? Na katika kuzungumza kwake alikuwa very serious lakini very fun. Kwa hiyo alikuwa anaongea kama amekasirishwa kwamba huyu nani, yani who is this guy? Kwa nini apite katikati ya interview yangu na kumwambia kwamba nakuchukia, I hate you. Sasa hiyo interview ilienda trend hapo nyuma na kwa sasa imerudi tena. Kwa TID kwa mara nyingine tena ameingia kwenye mitandao ya kijamii especially TikTok, ndiko ambako ameenda trend kwa sababu video mbalimbali zimekuwa zikitumia hiyo sauti, kama ambavyo unafahamu kwamba TikTok mtu anaweza akageza sauti, tunasema tunasema aka sign clips kwa kutumia sauti ya mtu. Kwa hiyo wanatumia hii interview ya TID ambapo anahoji kwamba huyu nani, yani who is this guy. Kwa mpaka tunapozungumza, nilipokuwa natengeneza hii video ni kwamba sauti yake imetumika na zaidi ya video 8889, kwamba ilikuwa imefikisha kiwango cha idadi ya video zilizotumia sauti yake 8889. Kwa hiyo kwa kifupi ndiyo sauti ambayo ni popular kwa sasa kwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa sauti kutumiwa na watu wengi kwenye video zao, ama watu wengi wame sync clips kupitia hiyo sound. Sasa kabla sija kuonyesha ama haujaona hizo video mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakifanya kama hiyo challenge ama kutumia hiyo sauti, uangalie kidogo interview ambayo aliifanya, ndiko ambako sauti hiyo imetokea.
Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo bodaboda.
Why?
Bodaboda.
Why between my interview you're passing around? I hate you.
Tuachane nayo, tuachane nayo. Mtoto mdogo.
Yeah.
Mtoto mdogo.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza ni courage kama nilivyo.
Kwa hiyo kwenye interview hiyo ndiko ambako hiyo sauti ambayo watu wanaitumia TikTok ndipo ilikotoka. Kwa hiyo kuna video kama nilivyokueleza zaidi ya 8889 mpaka nilipokuwa natengeneza hii video ama hii content. Kwa hiyo nakuwekea baadhi ya video chache ambazo TikTok watu wamekuwa wakizifanya kwa kutumia hii sauti ama kusync clips ya hii sound.
Nani? Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo bodaboda.
Why?
Bodaboda.
Why between my interview you're passing around? I hate you. Nani? Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo bodaboda.
Why?
Bodaboda.
Why between my interview you're passing around? I hate you. Watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo bodaboda.
Why?
Bodaboda.
Why between my interview you're passing around? I hate you.
Tuachane nayo, tuachane.
Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo bodaboda.
Why?
Bodaboda.
Why between my interview you're passing around? I hate you.
Kwa hiyo Hivyo ndivyo ambavyo inaendelea TikTok. Sasa cha kushauri hapa ni kitu kimoja, ni kwamba digital kwa sasa imekuwa inaingiza hela nyingi sana. Kwa hiyo ni swala la TID kwamba kama angekuwa ni mtu anawahi kuicopyright hiyo sound anaweza akaingiza pesa, kwa sababu kuna kesi moja ilimtokea Tom Daktari ambaye ni content creator wa Kenya, ambaye kuna mtu alicopyright sauti yake na baadaye alipokuwa akitumia yeye kwenye mambo ya kibiashara ikiwa anazuiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kui copyright sound yako kwa kesi yoyote inapokuwa inaenda viral kama hivyo, basi kuingizia chochote, kwa sababu watu huwa wanaitumia sauti hizo wanazitumia kwenye callback tunes, kwenye nanilia miito ya simu na vitu kama hivyo ambavyo mitandao ya simu inaweza kukulipa na vitu kama hivyo. Sasa mtu mwingine aki copyright na anaweza kaa anaitumia kuuza kibiashara, anapata pesa, lakini wakati wewe mtu uliye create haupati chochote. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.